Kakamega ama safari ya mbali.
Na mahakama ya Shanzu hii leo imeamuru kwa mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie na wenzake 17 kuzuiliwa kwa siku zisizozidi 30 kuanzia tarehe 3 mwezi wa 5. Hakimu Mkuu Yusuf Shikanda alielezea kwamba watazuiliwa katika vituo tofauti vya polisi ili kuwapa muda maafisa wa ujasusi kamilisha uchunguzi wao. Na sasa mtazamaji wetu, tunaungana na mwanahabari wetu Fatma Bugu ili atueleze mengi zaidi. Fatma, tumesikia hayo kutoka kwa mahakama, lakini ni yapi ambayo hatujayapata kufikia sasa?
Naam, mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie alifikishwa hii leo asubuhi katika mahakama ya Shanzu kwa ulinzi mkali wa maafisa wa GSU na maafisa mbalimbali kutoka vitengo vya usalama, na alifikishwa kutoka kaunti ya Kilifi, Malindi hususan. Na Jumaa iliyopita afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma iliwasilisha ombi la kutaka kuendelea kumzuilia mhubiri huyu Paul Mackenzie kwa siku 90 zaidi mbele ya hakimu mkuu katika mahakama hii ya Shanzu Yusuf Shikanda. Na hii leo ombi hilo limeweza kukubaliwa, na sio kwa siku 90 bali siku 30, zisizozidi siku 30, na atakuwa anazuiliwa kwa siku hizo kuanzia tarehe 3 mwezi Mei. Na ni kwamba alitoa maagizo mbalimbali ikiwemo kwamba wataendelea kuzuiliwa katika vituo tofauti, yeye na wenzake 17 ambao walikuwa wamekamatwa. Na hivyo basi pia akasema kwamba mahakama iliagiza kwamba Mackenzie na wenzake wachukuliwe kibinadamu, kwani kupitia mawakili wake Mackenzie na wenzake 17 wamekuwa wakipokea mateso kadha wa kadha, hususan masuala na chakula na mahali wanapolala. Kwa hiyo pia mahakama ilitaka wachukuliwe vizuri wakati watakuwa wanaendelea kuzuiliwa kwa siku hizo 30. Na pia alitaja kuwa wapewe nafasi huru ya kuongea na familia yao pamoja na mawakili wao bila bughudha yoyote. Na wale maafisa ambao watakuwa wanasimamia vituo watakavyokuwa wakizuiliwa kwa siku hizo 30, basi waweze kuwasaidia kwa kuwapa simu na kuongea na familia zao pamoja na mawakili wao ana kwa ana. Kwa hiyo pia alisema kwamba wataruhusiwa kuongea, wataruhusiwa kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu endapo itahitajika, kwani kulingana na mawakili wao walitaja kuwa washukiwa hawa walikuwa tangu walipokuwa wamekamatwa walikuwa wanalala chini na hawana mattress, hawana bedsheet, kwa hiyo huenda wakapata pneumonia. Kwa hiyo hata waliomba mahakama kwamba waweze kupatiwa vitu kama hivi ili waweze kuepuka maradhi kama pneumonia, kwani endapo hili litatukia basi pia litaweza kuchelewesha trial iwapo itakuwepo. Na pia walisema kwamba upande ule wa serikali ambao ulikuwa umeomba muda zaidi, iwapo itahitaji muda zaidi mbali na hizi siku 30 ambazo walikuwa wamepatiwa hii leo, basi watahitajika kutoa ripoti ya kueleza ni wapi wamefikia kutokana na uchunguzi wao na ni yapi ambayo yamesalia, ili kwa wao kuweza kuongezwa muda zaidi iwapo hizi siku 30 hazitowatosha. Kwa hiyo ni mengi ambayo yamezungumziwa, kuwa ni kuwa uamuzi huu umetokana na kwamba Paul Mackenzie pamoja na washukiwa wenzake waliokamatwa ni kwamba huenda wakatatiza uchunguzi iwapo wataachiliwa, na pia shughuli ya ufukuzi kule Shakahola bado inaendelea. Kwa hiyo endapo wataachiliwa, basi watatatiza pia wale waathiriwa ambao hivi sasa wanaendelea kupokea matibabu, psychological support na masuala mengine. Kwa hiyo wataendelea kuzuiliwa katika vituo tofauti kama nilivyoarifu hapo awali, na kesi itasikizwa tena Juni 11. Kwa hiyo upande wa wakili ambao wanamwakilisha Mackenzie na wenzake 17 wamesema kwamba wataenda katika mahakama ya juu kukata rufaa kuhusiana na uamuzi wa leo, lakini tutasubiri tu tusikie ni yapi ambayo itakuwa yanaibuka. Lakini kwa taarifa zaidi tutaweza kuandalia taarifa hii kwa kina katika taarifa za saa 1 na saa 3.
Asante sana Fatma Bugu kwa kazi.